Kamukunji, mumeamua, mumeamua. Sasa nasikia leo majamaa wamesema ati wanashukisha bei ya unga ifike shilingi 100. Na jana niliwaambia waache kutuambia watashukisha unga baada ya siku 100 baada ya uchaguzi, washukishe sasa hivi. Naona wametii, wametii hawajatii. Sasa nataka tuambie Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni chairman wa Azimio, wacha kudanganya watu na kushukisha bei ya unga peke yake. Shukisha hata bei ya mafuta, shukisha bei ya mchele, shukisha mpaka ya chumvi na ya petroli, sababu tunajua mpango wenyu ulikuwa ni kupandisha bei ya unga, muhonge watu na unga ya relief ya serikali. Sasa imekwama, mumeshukisha ya unga. Tunawaambia leo pia mushukishe ya mafuta ya kupika, mushukishe ya mafuta ya gari, mushukishe ya mchele, mushukishe ya chumvi, ya gasi ya kupika, hata ya kiberiti. Ishuke isishuke? Na niwaambie wewe chairman wa Azimio na mradi wako, hata ushukishe bei ya hiyo vitu yote, na umesema utafunga mabiashara zetu za mtumba, wewe utakuja kujua tarehe 9, mtumba sio nguo ya maiti, mtumba ni nguo ya Wakenya na biashara ya Mkenya wa kawaida. Nĩguo kana tiguo andũ a Kamũkũnji? Mũtumba nĩ nguo cia maiti, nĩ nguo cia maiti. Marongereire mũtu atĩ moke gũtũhaka na wambugĩ, tũramera na mwatũhaka kĩmũndũ kĩu tũtingĩthura. Rĩu tũramera mũthenya barigici ona magũithie bei, magũithie ya maguta ma kũruga, ya mũcere, nginya ya kĩbiriti na cumbĩ. Unajua hawa watu hawaelewi. Leo kuna watu wanapika ugali na wanachemsha mboga sababu hawezi kununua mafuta. Kweli si kweli? Si kuna watu wanachemsha mboga? Ndio tunaambia washukishe mpaka ya mafuta, na kama mnashukisha ili tuchague mradi wenu wa project ya kuzimia, tukutangazie kutoka Kamukunji, wewe chairman wa kuzimia, sisi mambo ya project hatuchagui. Kama kwa jumla mtachagua mradi, muko na huyu hustler, si huyu anajua kuna watu wanalala njaa? Si anaelewa kuna watu wanachemsha mboga? Si anaelewa bei ya maisha iko juu? Si yako na mpango ambayo itashukisha gharama ya maisha? Wale wanafikiria watatuhandaa na stories na mambo ya kutupea peremende. Na nataka niwaambie millers, please our millers, be careful. And if you want to know, uulize wale watu wanauza mafuta, subsidy ya mafuta, hiyo pesa ya mafuta walikula wakaweka kwa kampeni ya kuzimia. Hata pesa yenu ya subsidy ya unga mchunge, msikuje kudanganywa ikuliwe tena. Wa mwisho andũ a Kamũkũnji, njamba ĩno ĩtwarĩkwo nĩ mũmĩũĩ, njamba ĩno nĩ mũmĩũĩ, njamba ĩno nĩ mũmĩũĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũmũĩ, ũyũ Robo thĩinĩ tũtirĩ andũ a biacara, tũrĩ andũ a biacara. Mũndũ ũrĩa ũkũhota kũgitĩra biacara citũ gũkũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Robo. MP ũrĩa twĩ nake thaa ici, wakati soko ilikuwa inachomwa hapa, mbunge wa hapa tulimuuliza, kwa nini unakubalia walaghai wenye wako kwa serikali ya handshake wachome soko? Akasema wachana na hao watu. Ĩgaka Simon Mokoi, Simon Mokoi, nĩmũgakanyitĩrwo onako kũrĩa Starehe. MP wa gũkũ atwĩrire atĩ thoko ĩgĩcinwo tiyo cinaga tũtiga kũkũthĩnia. Sasa huyu Robo ũyũ nĩ ũtwĩrire ũtũteithie soko isichomwe tena. Harambee! Petit Petit mgombea kura zake na Petit huyu atũteithie. Asante, Mungu awabariki.
Wacha nimuite Robo dakika moja. Robo aseme.
Robo.